Pia anaingia huku na kule ku make sure kwamba yani unapata stories zote fresh, stories zote nzuri, na ndio maana leo yupo na mtu naye anapiga one on one. So mtoto mzuri Shadee kwenye one on one leo upo na nani mami?
Alright, kwenye one on one interview, it's your girl Shadee. Niko na one of the biggest producer anajulikana kama Abbah. Is one of the producers ambao aliproduce album ya Darassa anajulikana kama Slave Become a King. Wakati mna produce hizo ngoma ambazo ziko ndani yake, ulikuwa kuna vitu gani ambavyo unavizingatia tukiangalia kwamba sometimes a producer can produce a song lakini ukakuta kwamba haina maisha, haina foundation, afu baadaye inakufa, lakini wewe unakuta kwamba katika album ambayo inafanya vizuri, ngoma zako ambazo umeziproduce zinafanya poa. Ulikuwa unazingatia kitu gani?
Haikuwa plan kwamba tunatengeneza ngoma za album, kwa sababu unajua ukiwa na plan kama bwana nataka nifanye album, sometimes unaweza ukajaribu tu kuforce kuingiza vingine ambavyo havifai, lakini sisi tulikuwa tunaishi maisha yetu tu, tuna enjoy moments. Kwa hiyo kwenye moments pale tunaweza tukafanya tukawa na mizuka kwa kutengeneza kazi, tunatengeneza kazi. Umeona bwana, ndio maana umeona ile album ina nyimbo tofauti tofauti, kwa sababu tulikuwa tunafanya katika moments tofauti tofauti. Nyingi zake sio kwamba tulikuwa tunasema kwamba tunaingia studio kama hivi tunafanya. Nyingi tulikuwa tuna enjoy moment, labda tumeenda kwenye apartment, kwa sababu most of the times tunakuwa tuna hiyo desturi ya kubadilisha mazingira. Tunaweza tukachukua apartment kwa mwezi, tunakaa, tuna enjoy, tunapiga story kama vijana, tunashauriana. So ikitokea tuna mizuka tunafanya. Nyingine tunakuwa safarini, pengine unajua tumesafiri, tunapata mzuka tunafanya. Nyingine yani kila moment hivyo hivyo, sio kwamba labda tunasema imekuwa planned kwamba tunatengeneza album saizi ngoja tukae studio kama hivi. Sio kweli, kwa sababu hata nyimbo ambazo zimetengenezewa studio zinahesabika kwenye hiyo album. It was just a moment, kwa sababu pia nyingine zimefanyika muda mrefu sana, labda tumefanya nyingine mwaka 2014, lakini zipo kwenye album, ipo kwenye album. So yeah.
Kwa hiyo mkazikusanya mkaziweka kwenye album na ikawa ni bonge moja la album. Umeshafanya kazi na wasanii kibao, umeona, na unafanya kazi vizuri nao na wanakuita Hit Monster. Kwa nini unaitwa hilo jina AKA yako?
Well, wananiita Hit Monster kwa sababu nimekuwa blessed, nasema nashukuru Mungu kwa sababu kila kitu tunachokifanya lazima kikahit. Kwa hiyo wananiita Hit Monster au Home of Hits, Abbah Music Home of Hits, kwamba hits zote zinatokea hapa, unajua zile. Na ukiangalia miaka kadhaa mfululizo, ngoma za miaka ngoma za kushika mwaka mimi nimetengeneza. So tunaweza kusema kwamba I'm a hit monster. Yes.
Sasa Hit Monster, umekaa kwenye game kwa muda mrefu kama hivyo, una uzoefu wa kujua how to deal na wasanii na how kutengeneza ngoma, lakini we mwenyewe hujajiona kwamba hizo ngoma zako ambazo unazozifanya, because we don't see kwenye singeli, hatukusikia kwenye trap, kwenye hip hop or somehow, kuna beats zako ambazo ukiziweka tu mtu akisikiliza ngoma anasema huyu ni Abbah. Yani lazima tu kuna unique style ambayo ni Abbah atajulikana. Uogopi kwamba kuna room for you to change, kubadilisha mziki wako, mtu kusikia kwamba Abbah amebadilika hapa, amekuja kitofauti?
Unajua muziki bana, kila siku unaenda una change kwa sababu ya generation pia ina change, unajua. Na sisi kama maproducer nafasi pekee ya kuendelea kuwa sisi kwenye nafasi zetu ni kubadilika kila siku, unajua. Mimi nime rasmi kuwa kwenye mainstream nimeingia 2014, 2015. So naweza kusema sasa hizi na almost 5 years. Au unaenda kwenye sita, unajua. Hii inaonyesha dhahiri kwamba anajaribu kubadilika kila siku kwenye career yangu, kwa sababu tunaona maproducer hawa last kabisa kwenye nafasi zao. Producer atahit mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu inakuwa mshike mshike, unajua. Lakini mimi nimejaribu ku maintain hiyo nafasi yangu kwa sababu nasikiza muziki mipya na nabadilika kutokana na generation inavyobadilika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na ndio maana ukisikia napiga hip hop, kama gari yangu ni hip hop, lakini ni hip hop yangu kwamba mimi nimecreate ile aina ya hip hop, unajua.
Sio ile ngumu kumeza.
Sio ngumu kumeza, lakini ni hip hop fulani hivi ambayo okay, Shadee ataisikiza atapenda, sijui nani atasikiza atapenda, hiyo aina ya hip hop. Lakini pia hata singeli nimetengeneza kitu ambacho ukijui, nyimbo ya kwanza ya singeli kuhit mimi nimetengeneza, inaitwa Shemeji ya Msagasumu na Ninja, lakini sikuweka sign na watu hawajui. Kwa hiyo mimi nipo nyuma ya industry katika nyanja tofauti tofauti, katika muziki tofauti tofauti. Pengine unaweza kujua, wengine au usijue kama hivyo kwenye siweki sign na vitu kama hivyo, lakini nimejaribu kufanya vitu vingi vingi kwenye industry. Yeah.
Kwa nini hutaki watu wa ku recognize kwenye hivyo vitu ambavyo unavifanya sasa?
Kwa sababu mimi nataka sana kazi iongee Kuliko mimi kuongea kwa watu. Unajua mimi nataka sana kazi iongee kwa sababu mwisho wa siku, okay, kazi ikifanya vizuri watu watauliza, watafuatilia huu ni nani kafanya Abbah. Kwa hiyo penye sababu ya mimi kuwa recognized nitajulikana tu na vitu kama hivyo. So yeah, mimi naamini sana kwenye kazi. Yeah.
Alright. Inasemekana kwamba tushazoea wasanii sometimes hawapendani. Umeona, unakuta kwamba msanii anataka kufanya kazi ama basi tu tunachekeana kinafiki. Lakini kwenye ulimwengu pia ma producers unakuta kwamba ma producers kumbe nao wana maigo, wanavimbiana, tuweze kufanya, mimi siwezi fanya kazi na fulani. Wewe huwezi mcheki kimambo, umeona? Wewe huwezi mcheki sijui producer gani ili ufanye naye kazi. Hii inasababishwa na nini?
Unajua hiyo ego inasababishwa na ego kwanza, lakini pia inasababishwa na kutokuamini kwenye nafasi yako. Kama mimi hapa, mimi najua sishindanishwi wala sishindani na mtu yeyote, kwamba katika nafasi yangu ni mimi. Kwa hiyo sina haja ya kumhofia mwingine kwa sababu pia naamini kwenye kipaji changu moja. Lakini pia sina haja ya kushindana na mwingine kwa sababu naamini mziki ni sahani pana sana. Hata mimi ni hiti kupitiliza, hata maproducer wote tuhiti kupitiliza, bado kutakuwa na space ya watu wengine kuja na kufanya vizuri, unaelewa? So sina sababu ya kugombania space na mtu yeyote. Hiyo moja ndio kitu ambacho naamini. Lakini pia naamini kwenye ushirikiano. Mimi nikisema niwe peke yangu tu, nitakuwa nani? Nitafanya nini? Nitaenda wapi? Unajua? Sasa ili tuweze kufanya vitu vikubwa lazima tuwe na ushirikiano. Umeona bana? Kwa hiyo ukitaka kuwa wewe huwezi kuwa na ushirikiano. Kwa hiyo mimi siamini katika vitu vya kushikiana nafasi au kushindana au vipi au vipi. Kwanza unaweza kuona kama kwa sababu hujui, lakini unaweza kuuliza ukaambiwa mimi ndo producer pekee ambaye anapambana na vitu vingine vya maproducer kulipwa vizuri, bwana, kwenye vikao kao vyote vya kwenda labda kuna kuwakilisha kwa serikalini, kuwakilisha ili maproducer wawe na wapate royalties zao. Mimi niko pale na brother zangu kina P-Funk, kina Master J, niko pale. Lakini pia mimi kukitokea swala lolote la producers lazima niweko David McCord, maproducer wenzangu wote lazima nitawaita, tutakaa chini, tutaongea. So mimi siamini sana kwenye kugombana au kwenye kushindana kwa sababu tupo kwenye same career. Naamini sana kwenye ushirikiano. Yeah.